Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alijibu akawaambia tena kwa mithali akisema, Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe arusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja arusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni arusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kamweni mbemwe banyaruko. Mnogage. Haya, safilo. Sante. Baraka ya Mungu Mwenyezi ndiyo imetuleta hapa ilivyo kawaida yetu. Ilivyo kawaida yetu kwamba Bwana Mungu kwa upendo na huruma kuu aliyo nayo anatujalia nafasi ya kuweza kukaa, kutulia, kutafakari yale ambayo ni mambo muhimu katika maisha ya binadamu. Mungu anatuita sisi kwenda kwenye mazingira kama tulivyosikia katika somo la kwanza, juu ya mlima ambao juu huko kuna baraka, kuna vinono, kuna manono ambayo Bwana anatuandalia na anatualika. Leo tunapoadhimisha Dominika hii ya 28 ya mwaka A, kwa nafasi hii, mkusanyiko huu, tupo hapa tukiadhimisha fumbo la Kristo na ndani yake tunaadhimisha sakramenti ya kipaimara. Katika sakramenti hiyo watoto wetu hawa, hebu msimame. Wangapi baba paroko? 137. Hawa keti. Katika kuadhimisha sakramenti ya kipaimara ni kwamba wamefikia hatua fulani ya malezi, na kwa sakramenti hiyo wao pamoja na sisi tunakula kiapo cha uaminifu kwa Bwana. Kipaimara ni sakramenti ya kutumwa. Kristo Bwana kabla ya kurudi kwa Baba aliwakusanya wafuasi wake na kuwaambia kwamba yeye ana mamlaka yote mbinguni na duniani, na hivi anawatuma wafuasi ili wakawe wajumbe. Wanaambiwa, nendeni, nendeni duniani kote, nendeni duniani kote mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi, mkafundishe dini, imani ya kweli, maadili ya kweli, umoja, upendo, amani katika mioyo ya wanadamu. Nendeni mkawe wajumbe, mkawe manabii, mkawe mitume, wapelekwa wangu, na kuyafanya makabila yote, mataifa yote wawe wanafunzi. Leo tunapoadhimisha sakramenti hii ya kipaimara, Bwana Mungu kama alivyomuuliza Nabii Isaya, anawaulizeni na ninyi leo, ni mtume nani? Unitume mimi, unitume Bwana, nikawe mjumbe, nikawe ni mtengenezaji wa mazingira ya ulimwengu ninamoishi, pawe na amani, pawe pana nidhamu ya kukupendeza wewe na kuwaletea wanadamu wote baraka. Kristo anatutaka sisi wafuasi wake tuwe mashahidi, tusababishe amani, tusababishe utakatifu, tusababishe umoja, tusababishe upendo, maisha ya kiinjili, maisha ya upendo, ya huruma, ya usafi, ya msimamo wa imani, imani ya kweli. Si kila mtu anapotokea anasema mimi na mimi ni nabii, mimi ni shahidi, mimi ni mjumbe. Hapana. Wale ambao wamo ndani ya kundi la yule aliyepewa funguo za ufalme. Mtume nani huyo? Mtume Petro. Sasa leo anatokea watu, na mimi ni mtume. Kakutuma nani? Na mimi ni nabii. Nabii wa mwisho, mkuu wa mwisho alikuwa nani? Yohane Mbatizaji. Sasa wewe leo unasema na mimi ni mtume, amekutuma nani? Kwa hiyo tunatumwa na ninyi sasa, tunawakaribisha kwenye jeshi hilo la wapiganaji, sio wapiganaji wa kuleta fujo, bali wapiganaji wa kuleta amani, kuleta utulivu, kuleta tulivyosema upendo na huruma na usafi wa maisha. Muwe vijana safi. Leo hii bado mko wadogo, mna maisha safi, tunzeni usafi huo. Mungu anawapenda wale ambao wanashika maagizo yake, amri zake, kanuni zake, kama alivyozitoa juu ya mlima gani? Kwa nani? Kwa Musa. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, wazazi mliopo, walimu wenzangu, makatekista, wachungaji wenzangu, na sote kwa pamoja tuwakaribishe watoto hawa, tuwalee wabaki wazuri, wabaki wasafi, wabaki ni wapenzi wa Yesu Kristo, kutokana na tunavyowalea na kuwatunza na kuwalinda. Kwa hivyo tuzingatie jukumu letu katika familia zetu na jumuiya zetu na maeneo mbalimbali, vyama vya kitume na popote pale, watoto hawa tuwaweke katika mazingira mazuri, Watunze ile neema ya utakaso ambayo leo inathibitishwa kwa mpako baada ya kuwa tumewanyoshea mikono, na ndilo tendo rasmi la kumshusha Roho Mtakatifu juu ya watoto hawa, na baadaye kwa alama za nje tutawapaka mafuta ya Kristo. Tunzeni usafi, tunzeni upendo, tunzeni utii, tunzeni upole, tunzeni usafi katika kanisa la Mungu. Ni mtume na